Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia bajeti ya kila mwaka wa fedha imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kuwezesha mafunzo ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu waliopo katika ngazi mbalimbali zikiwemo halmashauri zote nchini. Tumekuwa tukifanya hivi ili kusudi watu wenye ulemavu wanaopewa fedha hizi waweze kuzifanyia kazi kwa ufanisi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikiendelea kushirikiana na wadau na kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu kwenye fani mbalimbali kwa lengo la kuwawezesha kujiajiri na kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kuingizia kipato. Kwa mfano, katika mkoa wa Dar es Salaam pekee mwaka 2019-2020 zaidi ya wajasiriamali wenye ulemavu wapatao 160 walipatiwa mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi wa fedha na uanzishaji wa miradi endelevu. Mafunzo haya yalihusisha Ofisi ya Waziri Mkuu, Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Benki Kuu ya Tanzania, mifuko yetu ya hifadhi ya jamii NSSF, Benki ya Exim, Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu na vyama vya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile uwezeshaji kwa watu wenye ulemavu katika mafunzo ya ujasiriamali umekuwa ukiendelea kufanyika kupitia vyama vyao wakati wa matukio mbalimbali kama maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu, lakini vile vile tumekuwa tukiendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano kule Mbeya Kyela tunashirikiana na wenzetu wa Trade Craft Exchange na mashirika mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kumpa majibu yangu, naomba kutoa maswala yangu mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, jamii iliyo kubwa inawaona watu wenye ulemavu hawawezi kufanya kazi ikiwemo ujasiriamali. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwawezesha watu wenye ulemavu nao wajikwamue kimaisha? Suala langu la pili, waziri yuko tayari kuambatana na mimi kwenda Zanzibar kwenda kuwaona watu wenye ulemavu jinsi wanavyojikita kuhusu suala la ujasiriamali? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana masuala yetu ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba swala hili la watu kuwaona watu wenye ulemavu kama wanabaguliwa na hawawezi kufanya shughuli, nataka nimwambie tutaendelea kutoa elimu, lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuwasaka wale wote wanaonyanyapaa na kuwatumikisha watu wenye ulemavu ili kuchukua hatua stahiki. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu wao wenyewe waweze kujiamini na waone wana mchango katika taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba niko tayari tuambatane naye baada ya kukamilika kwa bajeti hii na twende Zanzibar tukafanye kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, asante.